Siasa za uchaguzi mkuu ujao zimeanza kushika kasi, huku viongozi kutoka kaunti za Kisii wakiapa kuunganisha wapiga kura kutoka eneo hilo ili jamii ya Abagusii izungumze kwa kauli moja wakati wa uchaguzi mkuu ujao.
Mbuya mono. Naende mbuya mono.
Kiongozi wa Ford-People Simion Nyachae amesema kuwa ni sharti jamii hiyo iunge mkono serikali ya Jubilee ili ipate maendeleo tosha.
Sisi kama community ya Wakisii tuungane, tufanye kazi na serikali ya juu, serikali ya national government ambayo inaongozwa na President Uhuru Kenyatta.
Sometimes psychologically I was asking myself questions. Suppose these people unite and they want to finish me. But they had no such intentions. They looked after me very well.
Hapo awali viongozi wa Kisii wakiongozwa na Seneta Chris Obure na mbunge wa Kitutu Chache Kusini Richard Onyonka walitoa hakikisho kuwa uchaguzi mkuu ujao utazingatia maendeleo katika eneo hilo, huku Obure akiwarai wapiga kura kuunga mkono serikali ya Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto.
Mimi ni chairman wa ODM, lakini mimi nataka kuunga mkono pendekezo ya kwamba sisi kama community ya Wakisii tuungane, tufanye kazi na serikali ya juu, serikali ya national government ambayo inaongozwa na President Uhuru Kenyatta.
We are a young government. We may be having our problems, but just like a young child eats soil, we are growing up. And we continue, sir, we continue being your children. Please give us advice.
Hata hivyo, wakiongea baada ya mazishi hayo, mbunge wa Mugirango Kusini Manson Nyamweya na mwanasiasa Ben Mogaka kutoka Nyaribari Chache ambao hawakupata fursa ya kuzungumza katika hafla hiyo, walipuuzilia mbali kilio cha Obure na kundi lake, wakidai kuwa wanaopigia debe umoja katika eneo hilo ni wabinafsi.
Tutembee pamoja, tuwe kitu kimoja, tulete maendeleo kwa area yetu. Tutembee pamoja, tuungane mikono na tuombe, tuwe na amani na upendo.
Marehemu Esther Nyaboke alifariki akiwa na umri wa miaka 83 na ameacha watoto watatu. Stephen Letoo, Citizen Nipashe.